Mama, kumbe nawe unazingatia maokoto eh? Wala hata usijali. Kwenye maokoto, mimi nyumba nauza milioni 80. Kwa nini sikupe hela yako? Ya jamani. Siwezi kukutapeli bwana, na mimi niwe na roho ya aibu. Aibu naona mie. Yaani niuze nyumba kweli nikutapeli? Watu wana roho mbaya, wanamtapeli mpaka mganga. Jamani, siwezi kukutapeli mamangu, sawa eh? Watu wana roho ngumu kweli kweli, unamtapeli mganga.
Sawa, tunaenda kwako, lakini kwa sharti moja. Naomba usigeuke nyuma tunavyoanza safari mpaka utakapofika. Ukigeuka nyuma umeharibu kila kitu.
Taile, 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 tawile. Limeisha. Mimi shida yangu nyumba iuzike mganga. Uwe ungo vipi mama? Unataka kupeta mchele? Eh? Kumbe unapika baba kilingeni? Unataka kutoa cha mchana? Eh? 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 Nisimame. Jamani. Uwe ungo vipi? Ndio usafiri? Kwa vipi tupate bodaboda tu? Ela bodaboda ninayo mama.
Fumba macho.
Taile.
Na usifumbue mpaka nikwambie.
Tawile.
Na usiongee chochote.
Taile, taile.
Nyie leo mmejichanganya. Tena mlichobugi nyie kupita hapa njia panda. Wenzenu wanaanga usiku, nyie mnaanga mchana. Sasa kwanza niwafundishe adabu.
Yala, mama, toba, yala, toba, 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 mama, toba, yala.
Na wewe ni nani? Na kwa nini unaniharibia safari yangu? Unajua gharama ya hii safari?
Acha kufuatilia ile nyumba. Ile nyumba sio ya mzee Mwakatobe. Bali ile nyumba ni mali za wale watoto. Nakupa onyo. Ukijihusisha tena na ile familia, utanijua vizuri mimi ni nani. Utakuja kuiona sura yangu ya upande wa pili. Au nikuzalilishe hapa?
Hapana. Naomba usinizalilishe.
Niwaite watu? Potea! Taka!
Mambo.
Safi mzima?
Mzima. Nanki. Nanki. Amka basi unipeleke. Mbona lala kazini? Una matatizo gani?
Najisikia vibaya sasa hivi.
Sasa sio kama ujisikii vizuri singeenda kulala nyumbani. Amka bwana nipeleke.
Ndugu yangu, nisaidie umpeleke sister.
Sasa nipeleke anapajua napoenda. Wewe kila siku nakutumia wewe. Sijawahi kutumia bodaboda mwingine yoyote zaidi yako. Hebu nipeleke bwana, jikaze.
Jaribu kunielewa. Sasa hivi najisikia vibaya kweli.
Unanilingia mshikaji wangu. Kama ungekuwa unajisikia vibaya singeenda kulala nyumbani tu.
Sister, njoo huku twende bwana.
Sasa utapajua napoenda.
Sawa, twende, utanielekeze tu hivyo hivyo. Achana nayo.
Basi poa, unalingalinga.
Oya Nanki. Nanki. Nipeleke basi.
Ndugu yangu. Fanya haraka bwana, unachelewa bwana. Wewe mwenyewe unaelewa biashara za kulengana manati hizi. Wai ndugu yangu, mteja ataondoka yule. Mimi nakusubiria hapa juu sasa hivi. Nipo kijiweni. Haya. Bana, unajua hizi mambo ujue zina mazingira magumu sana.
Habari zenu.
Salama. Karibu dada.
Hivi wewe ulichokifanya ni sawa kweli? Mtu akuheshimu na wewe jiheshimu.
Nimefanyaje?
Unajua ninachokimaanisha.
Mbona sikuelewi dadangu?
Uelewe kitu gani? Umenipangisha kwenye chumba ambacho kinavuja. Hivi kweli hiyo ni sawa?
Mimi?
Ndiyo wewe.
Mimi nimekupangisha chumba ambacho kinavuja wewe?
Ndiyo wewe. Wewe dalali wewe, kwani mimi sikujui?
Nisikilize dadangu. Hii kazi ya udalali mimi sijaanza jana wala juzi. Hii kazi na muda mrefu sana, na tangu nianze hii kazi sijawahi kumpangisha mtu kama wewe.
Kaka, mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu. Nakujua wewe. Wewe ndio dalali ambao unanipangisha kwenye chumba ambacho kinavuja. Nimekosa watu wote mpaka nakufuata wewe. Kweli?
Mimi sijui sasa hapo. Usiniharibie heshima. Mimi ni dalali.
Ushakula hela hapo sasa umeshiba umesahau.
Sasa usiniharibie heshima yangu bwana. Mimi sitaki kukupangisha dada kama wewe bwana. Unalazimishaje nimekupangisha chumba ambacho kinavuja?
Kwa hivyo nimeshindwa kumfuata wewe baba hapo, nimekufuata wewe. Kwa hivyo mimi maana mimi ni kichaa.
Unajua huu mtaa wananiheshimu sana mimi. Alafu hizo kauli ambazo unazizungumza unanivunjia heshima unajua dadangu. Tutagombana, tutakorofishana. Mimi nimekupangisha chumba ambacho kinavuja.
Ndio, chumba kinavuja wewe ndio.
Huu muda ambao unautumia kwa sasa hivi utaulipa. Tunatoka mguu wangu na wako mpaka katika hicho chumba ambacho kinavuja. Ole wako nikikuta kama kinavuja.
Twende tuondoke.
Ole wako nikikuta kivuji. Mzee, mimi nakuja. Atalipa huu muda ambao unautumia. Twende. Twende, usinitolee macho.
Twende, twende kwa chumba chenyewe. Twende kwa kiona.
Yaani hapa ndo tushafika.
Ndio hapa sasa chumba ulichonipangisha. Hivi kweli wewe unaweza kukaa kwenye chumba hali kama hii?
Yaani nyumba yenyewe ndio hii.
Ndio hicho chumba chenyewe.
Hivi wewe dada una akili timamu kweli? Hivi umenitoa kule kijiweni na kazi nyingi za kufanya, unanileta hapa eti mimi nimekupangisha hapa. Kwa hiyo mimi sina akili eti mimi ni chizi. Hivi unajua kama hii kazi ya udalali mimi nimesomea?
Najua kwa umesomea ama hujasomea mimi sijui, utajua mwenyewe. Lakini mimi ndio chumba chenyewe ndio hicho hapa ulichonipangisha. Chumba chenyewe kinavuja. Ulichonipangisha wewe.
Dada, naomba tuheshimiane. Heshima kitu cha bure. Hayo maisha ambayo utakuletea hii ni michezo. Kama wamekutuma niambie tu bwana nimetumwa. Lakini sio hiyo michezo ambayo unaletea kwenye jumba bovu hili, unaniambia mimi nimekupangisha jumba kama hili. Mimi sina akili au sio?
Kwa hivyo wewe sio dalali.
Unaniharibia kazi yangu. Mimi siwezi kuja kupangisha chumba kama hiki bwana. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Naomba ujiheshimu bwana dadangu bwana.
Wewe ndio nipangishie kwenye hichi chumba.
Mimi nikupangisha chumba.
Ndio ukiangalia jinsi kilivyo.
Chumba chenyewe kiko hivi jamani. Hivi unaona ile bati ile linavuja. Alafu hii hapa kuna misumari kabisa hapa. Sasa naanzia wapi jamani? Angalia mazingira hapa. Hapa panavuja hapa. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huu dada yangu. Mimi najiheshimu. Watu kibao mtaani wananiamini kupitia kazi yangu ya udalali. Siwezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Huu ni ujinga. Angalia hata hapa. Hapa mimi naanzaje kufanya vitu kama hivi? Au ukija katika mazingira hapa, mazingira ndio yale yale. Hivi kweli basi limetoboka. Unaona kabisa limetoboka. Naanza wapi huu ujinga jamani? Vitu vingine tu tunaonana huruma. Maisha yashakuwa magumu, mimi sina hela. Hata kama umetumwa dada yangu, vitu vingine huo unafikiria. Kama wamekutuma dada yangu kwa staili hii, ni bora uzungumze ukweli. Sio kwa hiki ambacho umenifanyia. Ni never, haiwezi kutokea.
Wewe bwana.
Hebu subiri kwanza, ngoja.
Vipi? Mbona ongea peke yako meno kama haya?
Ha? Kuna dada nilikuwa nazungumza naye hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Eh?
Hivi dunia imekuwaje kwani? Maana mpaka hatua kama hiyo watu wanaongea peke yao kama machizi. Ina haja kumrudia Mungu hapa.
Makosa. Mchezo ya papa.
Cheza.
Unajua mchezo kidogo unanichanganya unajua. Nimekosa.
Yeah. Ni over eh.
Mo. Tunaanza upya.
Piga mstari. Umeona ipo nje?
Ipo nje.
Na mchezo mwingine?
Mimi sina, afu wewe.
Saa 7 hii muda wa kula huu. Mama anaweza akanitafuta niende nikale.
Ah, basi sawa, nenda.
Mbona wewe huendi kula?
Mimi mwenzako hata ratiba kula nyumbani sina. Hamna uhakika kabisa. We nenda tu.
Ah, twende basi nyumbani basi tukale, tukimaliza turudi kuja kucheza gololi.
Ah, sawa twende.
Ndio inaniuma kweli.
Sema mke wangu, wewe hujui tu mimi ni jinsi gani ninavyokupenda. Mimi nakupenda mno. Ndio maana unaona hata nakufundisha game hapa uangalie. Angalia vizuri.
Shida yako wewe, we jeuri. Mimi nikicheza unakatalia.
Mimi naweza. Sasa wewe kama umeharibu wewe.
Aya, weka hapa.
Ona sasa umeharibu.
Tayari nimeshapatishia. Baba Mshana wewe mwizi.
Wewe. Mimi sio mwizi. Mume wako anawezaje kuwa mwizi?
Sasa unanidhulumu hapa kwenye game, zamu yangu umecheza zamu yako.
Ushakuona mume wako anakudhulumu kweli?
Vibaya sana.
Hapana.
Lakini nakupiga sana.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Mshana, unatoka wapi sasa?
Namba. Nilikuwa hapo nyuma anacheza gololi.
Unacheza gololi mpaka muda huu?
Sio mbali lakini nilikuwa nacheza na rafiki yangu Shau.
Yaani mume wangu, afadhali ulivyoongea wewe. Maana mimi kila siku napiga kelele kuhusu Mshana, kila siku ndo anatoka hivi anarudi hivi.
Mshana, sitaki tabia ijirudie tena. Unanisikia?
Nimekuelewa baba.
Okay, sawa, ingia ndani basi ukale mwanangu.
Ngoja kwanza. Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Shau.
Anaitwa Shau.
Ndiyo.
Shikamoo.
Marahaba.
Lakini baba, toka jana usiku huyu hapa hajala. Nilikuwa naomba nikale naye.
Okay. Sasa unasikia wewe Shau?
Naam.
Hapa nyumbani muda wote ukihitaji kuja kula wewe njoo. Jisikie kama nyumbani, kuwa na amani, sawa? Umenielewa?
Sawa.
Hata kama hujaja na huyu, hata kama huyu hayupo, wewe njoo ule kama ukisikia njaa, sawa? Umenielewa mama Mshana?
Nimekuelewa mume wangu.
Basi nendeni mkale.
Haya, sawa.
Sasa mke wangu, nataka nikuoneshe namna nzuri ya kuangalia. Sogea hapa, sogea.
Bwana mganga, mimi juzi ile tukio lilivyotokea pale njia panda, nimewaza nimewazua, kaona hata wewe huwezi kushindana na jini. Jini wewe unalishinda, wewe mwamba. Bwana, wewe mganga umepewa karama wewe ya kumiliki majini. Yawe, ndio maana mtu akizingua kidogo unamtupia kijini, anakuwa na kishipa chake cha bukujelo. Bwana, jini kishipa tu anahangaika nalo. Nikawaza nikasema hata ngoja nije tena. Fanya mpango tuuze ile nyumba. Tunafanyaje? Kwani tukwame wakati wewe upo? Vitu vidogo hivyo usiogope. Kaza. Na bwana mganga, kaza.
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kushindwa na sijawahi kufeli katika kazi zangu ninazozifanya hata siku moja. Lile ni jambo dogo sana kwangu. Na mradi umerudi hapa, nitalimaliza, kila kitu kitakaa sawa. Ngoja tuangalie ni kipi kinachokwamisha kuuza nyumba.
Chawine. Jema. Huo mwiko vipi na hicho chungu? Napenda kuona unakoroga koroga, nataka utoe dongo.
Angalia hapa.
Si Shau. Shau mjomba wangu huyu. Bwana mganga ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Shau huyu. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Huyu mjomba wangu. Mjomba wangu kabisa. Wanasema mjomba mama, japo sina sidiria kijola, bwana, wala dela. Ila mimi ndo mama yake jamani. Kwa nini nkwamisha? Ngoja, ngoja.
Ngoja, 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 ngoja. Bwana mganga fanya kitu. Ah, ngoja, ngoja. Fanya kitu. Fanya kitu. Kimkuta kitu. Ah, ngoja, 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 ngoja. Fanya jambo. Ah, fanya jambo.
Ushamaliza hizo ngoja ngoja zako kwanza?
Ah, ngoja, ngoja, ngoja. Fanya jambo.
Huyu ndo anayekwamisha. Na huyu anapelekeshwa na yule jini wa njia panda.
We bwana. Ah ah. Fanya jambo.
Lakini tukimmaliza huyu, kazi itakuwa rahisi sana.
Sawi.
Hata yule jini hataweza chochote tena, kwa sababu huyu ndo anayemtumia. Nitakupa pesa. Yaani nitakupa 500.
Sawi.
Utaenda kuitupa njia panda.
Taile, taile.
Kwa manuizi mabaya, manuizi mazito ya marazi yote yamkute huyu.
Taile.
Atakapolala kitandani ndipo utakapofanikiwa kuuza nyumba. Lakini uache tamaa.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Mimi sina tamaa bwana mganga. Wewe unapata chako. Zingatia maokoto utapata. Sijali. Ibo ni? Ah, limetoka kweli jelo.
Okota kwa mkono wako.
We, jelo hili. Kumbe hadi majini ana benki yao. Jelo lenyewe kabisa. Sasa ili jelo si bora nende nalo ubanda ili nikale vitu vyangu. Ah, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Nitaenda kuifanya kazi.
Unahitaji kuuza nyumba au uhitaji?
Nahitaji.
Basi fanya kama ninavyokuambia. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaogopa nini? Wakati wewe umepewa uwezo wa kuwasaidia watu, lakini wewe unatoa roho za watu. Vipi? Zinatisha eh? Sasa au nawaona hawatishi kama navyotisha mimi. Nimekusamehe, lakini unatakiwa ujiulize, kwa nini nimekusamehe kirahisi?
Hawanioni? Njia panda tulivu kabisa imetulia. Ngoja. Wewe jelo. Wewe shilingi 500. Eh bana. Nakunuia hapa njia panda kama nilivyoagizwa na mganga. Eh bana. 500 hii asione mtu yoyote. Yoyote anayepita asione. Aione mjomba wangu Shau tu. Akipita aione. Alafu aiokote, na akiokota tu hapo hapo yamkute malazi. Au mwe alale chali chini ya floti. Yamkute malazi ili mimi nipate kuuza ile nyumba jamani. Mimi nataka niuze ile nyumba mwenzenu, nataka hela na ubao. Anengeneke apite tu hapa aiokote, asione mtu mwingine yoyote. Fanya hivyo jelo kama nilivyoagizwa na mganga. Limkute la kumkuta. Nyumba bwana nataka niuze ile jamani. Fanya hivyo. Sawa bwana jelo. Haya. Jamani.
Sijelo hii. Ee Mungu we. Asante sana na nilikuwa na njaa.
Chao.
Eh?
Hapa ni wapi?
Njia panda.
Hiyo unataka kuokota ni nini?
Jelo.
Usipende kuokota hela njia panda. Hela nyingi za njia panda zinakuwa zimenuiziwa. Unaijua surua?
Ndiyo naijua.
Tete kuanga?
Nayo naijua.
Vijipu uchungu?
Navyo navijua.
Ukiokota hela njia panda utatokwa na vijipu uchungu vya makalio. Kwa nini unataka kuiokota hii hela?
Nilikuwa na njaa. Mimi na dadangu jana usiku hatukula. Kwa niliona itatusaidia kununua chakula.
Sawa. Nitakusaidia chakula na uende ukale na dada yako. Nenda kale na ndugu yako.